Mnamo mwaka 2016 Maulana Samahat Sheikh Hemedi Jalala akiongozana na jopo lake walifanya ziara ya kwenda kumsalimia Sheikh Abdullahi Nasiri nyumbani kwake mjini Mombasa nchini Kenya. Mbali na kwenda kumsalimia shekhe huyo, pia mashekhe walipata fursa ya kuzungumza mambo mbalimbali na Sheikh Abdullahi Nasir. Miongoni mwa mazungumzo hayo, Sheikh Abdullahi Nasiri alitoa historia fupi ya maisha yake.
Kuzaliwa nazaliwa Mombasa. Hapa Mombasa ndipo petu. Nilizaliwa katika mwaka wa 1932. Nikakulia hapa hapa, nikasoma hapa hapa mpaka nilipopata nafasi ya kwenda Unguja kusomea ualimu. Ndio nikatoka nini. Nyumbani kwetu kulikuwa na wasomi wa dini.
Wa dini. Imekuwaje umeenda skuli?
Skuli ilikuwa ni wakati ule watoto wapelekwa skuli, sio? Lakini skuli yetu ya zamani ulikuwa huendi wewe mpaka ushakhtimu. Utaenda maana ukienda skuli uenda umri wa miaka 9 ndio waanza skuli. Ushakhtimu, ushasoma soma mabadi haya ya dini vizuri, basi kisha ndio utapelekwa skuli. Kwa hivyo mimi nilisoma nini, babu yangu mzaa mama alikuwa mwalimu mwanachuoni maarufu. Nini, mamangu alikuwa mwalimu wa chuoni, alikuwa na chuo chake
Nimekuta mimi pale lango la papa
akisomesha wanawake. Nini, binamu yangu nini, babu yangu alikuwa ni mwalimu wa madrasa, na alikuwa na chuo chake. Siku hizo ilikuwa haiti madrasa, waita chuo.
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 Upande wa baba, baba hakuwa
Upande wa baba, upande wa baba, kwa upande wa mama.
mwanachuo. Upande wa mama.
Sheikh Abdullahi Nasiri ni mtu ambaye amezaliwa katika nyumba ya wasomi. Kwa maana mama yake mzazi Sheikh Abdullahi Nasir alikuwa msomi kiasi cha kuwa alikuwa na madrasa yake na wanafunzi kutoka katika sehemu mbalimbali.
Mamangu ansomesha ni wanawake wengi sana, wa kabila mbalimbali. Alikuwa na chuo kikubwa.
Kwa hiyo mwalimu wako wa kwanza ni mama.
Babu yangu, mjomba wake mama.
Babu yako mzaa mama, mjomba wake mama. Kwa hiyo hawa ni moja katika walimu
Alikuwa na madarasa yake ambao anasomesha nini vijana mbalimbali, makabila mbalimbali, wa Kiswahili, wa Kiarabu, wa Kihindi.
Itafuteni elimu ijapokuwa China, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu. Sheikh Abdullahi Nasiri hakusoma Kenya peke yake, bali alitoka ndani ya Kenya na kwenda katika visiwa vya Zanzibar ili kuitafuta elimu.
Sasa nikiondoka hapa kwenda Unguja, hapa alikuwa sijaenda darasa yoyote ya mashekhe hapa Mombasa. Darasa yetu ilikuwa ni hii ya huyu babu yangu msikitini, lakini sikwenda misikiti mengine.
msikitini.
Kwenda Unguja ndio nikamkuta Said Omar Abdallah.
Ndio mwalimu wako wa kwanza baada ya babu
Akasema sasa Said Omar Abdallah ndiye atusomeshaye college kule. Yeye alikuwa mwanachuoni, lakini nasoma mpaka Makerere. Na somo lake alikuwa akisomesha teacher training ilikuwa ni biology. Maana ndio ilikuwa somo lake. Sasa tulipomgundua kwa kuwa ni shekhe na akija vile vile na vilemba vyake na nini, akisomesha biology. Tulipomgundua kuwa shekhe, kamshika mimi na almarhum Sheikh Ali Abdallah Al-Maawi ambaye ankufa hivi karibuni. Alikuja naye, ambaye alikuwa anakuja na mustawa mzuri. Baba yake alikuwa ni kadhi. Basi tukamuomba atusomeshe msikitini tukiwa Unguja Beti Ras.
ukiwa Unguja. Sasa.
Tukamuomba ile dini, maana dini ilikuwa tukisomeshwa college ilikuwa mustawa wake mdogo kwetu. Akakubali atatusomesha msikitini, tutakuwa tukisoma msikitini. Basi
Mwalimu Mwalimu baada ya huyo mwalimu anayefuata
tukaenda Said Omar Abdallah.
Said Omar Abdallah, bado uko Unguja.
Unguja.
Unguja mwalimu mwingine aliyokufundisha
Alikuwa nini? Mwalimu wa dini alikuwa ni yeye tu.
ambaye alikuwa anafundisha masomo ya dini na lakini wakati mwingine unaenda kusoma secular. Ukiwa Unguja ulikuwa na mwalimu mmoja
Said Omar Abdallah.
Mafanikio makubwa ya kielimu aliyokuwa nayo Shekhe Abdullahi Nasir hayakuja kirahisi, bali alikuwa anapenda sana kusoma. Na kwa kweli kiwango chake kikubwa cha elimu alichokuwa nacho, yeyote amjuaye ataungana na mimi.
Ndio niliporudi Mombasa na hamu ya kusoma tena, ni Said Omar Abdallah akanipa barua nije kusoma kwa Sharif Haddad hapa.
kwa Sheikh Haddad.
Sharif Haddad ndio
Mwaka gani unakumbuka?
ilikuwa 19 ngapi pale?
Wakati unatoka Unguja sasa unakuja
1950 na kutoka Unguja. Ni 1950 ngapi? Nafikiri ni 52.
52.
Ndio hizo
Kwani Unguja ukaa muda gani?
miaka miwili.
Miaka miwili. Kwa hiyo kipindi cha miaka miwili ulikuwa ukisoma dini na secular.
Lakini kwa hakika nilipokwenda kusoma secular, ingawa huku nilitoka standard 6 ya kinini
Kikoloni.
ya kikoloni. Nilipokwenda maana mimi nilikuwa underqualified, ilikuwa maana nini standard yangu ya primary school, lakini principal alikuwa ni mzungu, yeye akiamini kwa kuwa nitaweza kusoma. Hata nilikuwa shatoka skuli, maana nilikuwa mtundu sana. Nilitoka skuli nikaanza kazi, akanifuata kazini principal ya kizungu, akaniambia kwa utakwenda Unguja.
Mzungu.
Mimi nikaona mimi nitakwenda Unguja, mimi hata secondary sijafika, lakini mimi sikusoma secondary, mimi namaliza primary. Nikamwambia lakini mimi nitakwenda vipi huko? Akaniambia si kazi yako hiyo, utakwenda Unguja au huendi? Kama huendi, mimi naingia kwa manager wako sasa hivi akufute kazi. Siku za ukoloni hapa 940 49.
59.
Kaona sasa akiingia kwa manager tafuta kazi, sasa nitakwenda wapi kisha?
Kweli.
Basi nikamwambia basi wacha nitakwenda.
Haya, turudi kwenye upande wa dini. Upande wa dini, uliporudi sasa Mombasa, umeandikiwa barua na unaenda kwa mwalimu fulani.
Yaani kuja kwa Sharif Sagaf.
Sagaf. Alafu Sharif Haddad.
Hata Sharif Haddad.
Baada ya Sharif Haddad kuna mwalimu mwingine
Sasa hapo ndipo nini nilipokosa kwa Sharif Haddad ndio nikarudi
ambaye ulikuwa ukiuliza maswali ambayo Sheikh hakubaliani.
nikaja kwa Sheikh Breki.
Sheikh Breki.
Nikaja kwa Sheikh Breki, lakini sikukaa nini, Sheikh Breki kafukuzwa kwa sababu ya maswali yangu, sikupata kuendelea kusoma.
Kwa hiyo humuhesabu Sheikh Breki kama ni mwalimu wako.
Sidhani maana sikusoma ni hizo siku tatu, mara tatu nafukuzwa.
Lakini sio nakubali ulifukuzwa kwa sababu zako mwenyewe.
Lakini nilikuwa sijafika mbali, sio ilikuwa maswali ikifika darasa ile
Haya, mwalimu nani Breki huyu, alafu ndo kaenda kuja kwa ukasoma sasa kwa Sheikh Ghazali.
ndio ngaja nikampata Sheikh Ghazali.
Sheikh Ghazali ambaye alikupa moyo sasa. Sio alikupa moyo, alikupa shahada. Alikupa shahada ya ushekhe.
Sijui kama alinipa shahada ni
Si ameshakwambia wewe sasa hutaki kusomeshwa sasa.
yeye pale nikaenda mimi peke yake aliponiuliza mustawa wangu, akanambia kwa hii mambo ya kipumbavu haya kila mahali usomeshwe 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 vitabu vile vile.
Shekhe Abdullahi Nasiri, mbali ya kwamba alikuwa shekhe, pia alishakuwa na nyadhifa mbalimbali katika jamii na hata katika serikali.
Serikalini kwanza nilirudi nikawa mwalimu, nikasomesha skuli, primary school.
Lakini hujamaliza kule.
Kasomesha wapi?
Ule ulimaliza secondary.
Wapi?
Ulihamishwa Unguja kusoma. Ni secular ilikuwa.
Kule nilikuwa ndo teacher training.
Teacher training. Ushamaliza primary.
Lakini mimi nilikataa ile kwenda kwa sababu nilikuwa kiamini kwa kuwa mustawa wangu ni mdogo, maana ni primary na watu wanaosoma kule Betirasi ilikuwa ni secondary.
Na wewe unataka kwenda secondary.
Lakini principal wangu huyu wa kizungu akanambia kwa hiyo si kazi yako, wewe nenda Unguja utasoma.
Lakini hujakwenda teacher training college.
Kwa hivyo nikaingia mimi Nikiamini kwa kuwa niko chini. Kwa bahati nzuri nilipoanza kusoma kule Unguja nikakuta kwa mustawa wangu si mzuri, si mbaya.
Unawashinda wengine wa Unguja kule.
Mara mtihani wa kwanza nilikuja nini namba 3.
Namba 3. Okay, kwa hiyo ushamaliza Teacher Training College, sasa wewe ni mwalimu. Umerudi Mombasa ni mwalimu.
Niko kule.
Kwa hiyo wadhifa wa kwanza wewe ni mwalimu. Haya, baada ya ualimu
Baada ya ualimu kisha nikafutwa kwa sababu ya nilipata maradhi ya kifua kikuu. Kafutwa kazi.
ukafutwa kwa sababu utawaambukiza wanafunzi.
Basi kisha wadhifa wangu wa pili ikawa ni Miome.
Miome.
Mombasa Institute of Muslim Education, ile ya Waislamu pale Chuda.
Ni nini Miome, kazi gani?
Yaitwa Mombasa Institute of Muslim Education.
Kama mwalimu
Ya ilikuwa ni college kubwa ya kufundisha vijana wa Kiislamu wa Afrika Mashariki yote. Ni secular.
kuwafundisha dini secular. Secular. Lakini umeajiriwa na nani?
Imeajiliwa na hiyo Miome.
Ilikuwa ni ya Waislamu au ni ya serikali au?
Ilijengwa na Waislamu wa Afrika Mashariki yote. Aga Khani, Sultani,
Oh, kama ile ya Tanzania ile.
ikawa nini.
Kwa hiyo nyadhifa mwalimu, alafu mwalimu wa primary obvious, alafu ukaja umeshika
Sasa huku nikawa mimi ni accounts clerk.
accounts clerk.
Karani ni wa hesabu. Lakini kwa vile nilikuwa nasoma soma dini, nikawa vile vile nasomesha watoto wa Kiislamu. Alikuwa watoto wa Kiislamu kutoka Afrika Mashariki nzima. Ikawa nasomesha, natoa na lecture kuwafundisha habari ya dini
Ukiwa kwenye hiyo Miome.
huko Miome. Na basi kisha baada ya pale nikaondoka Miome, nikawa nashughulika na siasa. Nikashughulika sana na siasa. Nikawa nenda mbio katika mambo ya siasa.
Haya, yani kwamba umeshatoka ualimu umeingia kwenye siasa. Nini kilichokuingiza kwenye siasa?
Basi ilikuwa ni mambo yaliyokuwa yakitokea hapa na uonevu, ikawa tena kuonewa onewa watu.
Uonevu wa nini? Ndio wanaonewa watu, lakini si ndio unatakiwa uwafundishe.
Wakati ule
Kwa nini unaacha ualimu? Kwa nini unaacha ualimu?
Sasa ilikuwa wakati huo ulikuwa si rahisi kuingia siasani na ukawa unaandikwa na serikali.
Kwa hiyo kazi ya kufundisha inaenda kupotezea siasa. Kwa hiyo ukaingia kwenye siasa moja kwa moja.
Siasa.
Ukawa nani kwenye siasa?
Nikawa organizing secretary wa chama cha KANU hichi.
Organizing secretary wa chama cha KANU. Chama cha KANU kilianzishwa mwaka gani?
Hata sikumbuki tena miaka gani.
Lakini tayari uhuru ushapatikana.
Bado ndio tupigania uhuru hapo tena.
Bado.
Basi
Haya, sasa umeingia kwenye siasa kama nani? Wadhifa gani?
nilitaguliwa kwa organizing secretary.
Baada ya organizing secretary? Miaka
Basi nikabaki hapo organizing secretary, kisha ikatokea mambo ya mwambao haya, nikatoka katika KANU nikasimamia mambo ya mwambao.
ambayo ilikuwa ni chama au?
Chama kilikuwa chama.
Ukawa nani tena?
Kulikuwa na vyama vingi vya mwambao, sio?
Ukawa nani tena?
Sikuwa mtu, nilikuwa ni mzungumzaji tu.
Mhamasishaji wa siasa.
Watu nini?
Lakini katika nani zako ulikuwa mbunge.
Nilikuwa mbunge kisha ndio kusimama.
Kwa chama gani?
Nilikuwa mbunge wa independent.
Independent.
Nilikuwa sina chama chochote, nilisema mimi mwenyewe. Na nikapingwa na vyama vingi, lakini nikashinda.
Kwa mbunge.
Nikawa mbunge. Maana yake
Ulikuwa mbunge kwa kipindi cha muda gani?
muda mfupi, nafikiri miaka miwili hivi. Ilikuwa siku zile ndio kelele za uhuru zaja mara kwa mara, mara bunge la vundwa, la undwa tena jingine.
Ina maana siasa zilikuwa zinaruhusu mtu kuwa independent.
Ilikuwa yakubaliwa. Nikawa independent.
Baada ya kutolewa kwenye ubunge au ulianguka?
Ilipomaliza mkutano ule wa Lancaster, nini ikavundwa serikali, wakaleta sasa itaanza tena serikali mpya. Kwa hivyo ikavundwa ile yote. Hatukukaa miaka mingi, nafikiri miaka miwili miwili unusu hivi ya ubunge, ikavundwa nini, ikaletwa katiba mpya. Sasa wakati huo Kenyatta ndio ashatoka, nikiangalia yale mambo yalivyokuwa yakienda kwa na Kenyatta nini, ikawa kidogo mimi sitaweza, naona sitayaweza mambo yenyewe. Kwa hivyo nikaacha, sikusimama. Akasimama watu wengine, mimi nikawa sasa nabakia Mwanasiasa wa mdomo tu. Litokealo ikiwa
Kuna chama mkereketwa, ukiona ovu walisema
nataka pinga basi nasema tu.
Mbali ya kuwa Sheikh Abdullahi Nasiri alikuwa mbunge, pia aliendelea kuipenda na kuiheshimu dini yake na kuitukuza. Msikilizaji, mashekhe wengi wa sasa wanajitenga mbali na mambo ya kijamii na kubaki kufundisha madarasani na kuswalisha misikitini, jambo ambalo si sawa kulingana na dunia ambayo tuko nayo sasa. Sheikh Abdullahi Nasiri ni mwenye mfano wa kuigwa. Anaendelea kueleza nafasi yake katika dini, ni namna gani alikuwa akiipenda na kuifuatilia dini yake.
Hii habari ya dini tangu kiinukia naipenda mimi. Naingia huko kwenye siasa, niko hizo siasa, hotuba zangu za siasa pia zilikuwa nikitoa za dini, Qurani, hadithi.
za dini.
Sikuwa niliacha ile habari ya dini.
Sasa lakini kama kuingia rasmi kama shekhe, kwanza madhehebu gani? Sheikh Ghazali alikuwa ni Shafi na wewe pia uko Shafi. Sasa usufi ukaja ukaingia baadaye,
Usufi nilipokwenda Unguja,
alafu uliporudi ukaingia
ikawa zile siasa za Mombasa zinishughulisha sana, ikawa sina mambo mengine.
za Kiwahabi zilikuwa
Si za Kiwahabi. Za Kiwahabi zilikuja, lakini kwa hatutetei Uwahabi hivyo. Tulikuwa tutetea Uislamu tu.
lakini yani hukutetea fikra za kisalafi, lakini ulikuwa hukuwa salafi.
Nikizungumza ikitokea masala haya tawasuli na nini nikiyapinga pinga.
Ndio fikra za kisalafi hizo.
Ne.
Yani kuanza kazi rasmi kama mimi sasa nimeachana na siasa, nimeachana na nini, sasa mimi ni shekhe muballigh, ilikuwaje?
Mimi sidhani kama nilikuwa ni shekhe hivyo kwa kuwa nimeamua sasa nitakuwa shekhe. Nilikuwa na kazi zangu hizi na mambo ya dini yakitokea nafanya tu. Sio kwa mimi nilikaa kama
Professional sasa ni
Shekhe Jalala hivi. Sikuwa vile. Mimi nilikuwa na kazi zangu naendelea, nasomesha na vijana na organize, dini ikitokea nazungumza, likiwa jambo ambalo naliona la uonevu nasimama.
unalipinga.
Kwa kuwa vijana ndiyo taifa la leo, Sheikh Abdullahi Nasiri hakuwasahau, bali alikuwa na haya ya kuwaeleza pamoja na kuwahusia.
Usia wangu wa vijana ni wasome kwanza. Nafikiri ile namna ya kusoma ya sasa inkaa zaidi kimadrasa kuliko kichuo. Mimi nasema
Tofauti nini madrasa na chuo?
madrasa hii ya kizungu, watu wasomeshwa kizungu.
Vipi? Oh, kufika madrasa si tunaanza alifu b t th, nasomesha Kiarabu.
Kisha sasa tuseme mathalan leo mtoto wa Kiswahili asomeshwa dini, yale mambo ya Kiswahili hamna, kama vile ambao wakisoma skuli waingia uzunguni zaidi kuliko Uswahilini. Sasa hivi madrasa waingia Uarabuni zaidi kuliko Uswahili. Tulikuwa vitabu tulivyokuwa tukisomeshwa sisi, kwanza tukisomeshwa na tukisomeshwa kwa lugha ya Kiswahili, na zaidi mkazo sana kitiliwa katika akhlaq za wana
Akhlaq. Kwa hiyo usia kwa vijana ni akhlaki katika kusoma.
kusoma watoto wajue akhlaq zao vizuri, za wazee wao, za watu wazima wao, walimu wao, na kutojiona wajua. Maana ile training walikuwa wakipata, usijifikirie wewe kwa kuwa una hata ukausoma wakaa kiwa mbele za watu wazima, wakaa kwa adabu na heshima, ambao sasa maana hata huwezi mbele ya watu wazima huwezi kuonesha elimu yako.
Sawa sawa.
Sasa elimu bado anza tu, wewe lazima uionyeshe. Heshima tena ya watu wazima hakuna tena. Maanake ilikuwa ukienda kwenye darsa kile ukijuacho hujaribu kumuuliza swala yule shekhe, kumuonesha kwa kuwa wewe ulizae wajua. Na ukiambiwa kwa kuwa hili bado ngojee, ukitoka utatoka na habari kwa kuwa shekhe ninamuuliza swala inamshinda.
Kwa malezi ya kizamani, tuseme kwa ufupi, zamani ilikuwa ikitiliwa mkazo zaidi akhlaq, tabia ya mwanafunzi, kuheshimu watu wazima, kuheshimu mila zile za kienyeji, usio mwepesi wa kufutafuta kila kitu, si Uislamu, wewe ndio Muislamu zaidi. Ake hiyo hata niieleze vipi?
Baada ya usia kwa vijana, Sheikh Abdullahi Nasri alisisitiza umuhimu wa vijana kufunzwa tabia njema na maadili.
Mimi nawahusia muangalie masomo yaliokuwa yakisomeshwa zamani na vitabu vilivyokuwa vikitumiwa, maana vina masala gani, na sasa hivi na watoto muangalie vile vile. Maanake kwa mfano tofauti kubwa sasa hivi ni upande wa akhlaq. Yani zamani hata kama wewe ushakuwa na elimu na pengine shekhe ukamwona kidogo hapa anteleza hamna kitu, lakini ulikuwa huna jasara ya kumuonesha yule shekhe kwa kuwa wewe ni mjinga. Sasa leo mkosa akhlaq zile, wepesi nyinyi kwa chambele cha wazungu kum write off, shekhe pale maneno tu ajisemea, lakini hamna kitu bwana.
Kusema hamna kitu.
Ushaona? Sasa nafikiri hilo ndilo moja kubwa ambalo ni muhimu latakikana kwa sasa hivi. Watoto sasa wanakuwa mahodari sana.
Sheikh Abdullahi Nasri ambaye ni mubalighi wa siku nyingi na mwenye uzoefu wa kutosha alitoa ushauri kwa mubalighina ili kuweza kufanikiwa na kufika malengo ya mbali.
La kufanya ni kuwafahamisha watu, kila mtu aeleze kwa mustawa wake. Msianze kumwanzia mtu mambo ya juu na yeye huko chini hamna kitu.
Lakini vipi tunaona jamii ilivyo, maanake jamii leo mtoto kijana unamueleza masuala ya primary ashafika sekondari na anataka umfundishe kule kule sekondari, wakati primary pengine hata swala hajajua, anataka umfundishe uongozi Imam Ali au Abubakar. Sasa sisi tunaishi mazingira hayo,
Sasa ndio mumteremshe basi aje huko chini, msimweke kule juu. Maana yeye nje kajua hayuko juu. Bwana zamani ulikuwa utakwenda hivi, sema tunasoma skuli, tumpata mambo fulani, tunkuja darasani kwa mashekhe wetu.
pengine
Sasa mara nyingi utamuuliza suala ya kumjaribu yule shekhe. Inakitokea wakati wetu. Sasa mashekhe zamani alikuwa akwambia, baba soma bado, endelea kusoma, kisha suala hiyo utauliza. Sasa zamani sisi tukitosheka tukishajibiwa vile. Leo utakuwa wewe muona shekhe inamshinda ile suala hajui.
hajui.
Kumbe make suala wewe uliouliza ya standard 3, majibu yako yataka form 3. Shekhe hawezi kukueleza hujafika form 3. Kwa hivyo akamwambia endelea kusoma baba, maana hii suala ukifika form 3 ndio utaielewa. Kuelezwa sasa wewe uko standard 3 huelewi. Unaona? Lakini sasa mtoto yule yule atakwambia muona mzee pale namuuliza inamshinda ile swala shekhe.
Maulana Sheikh Hemedi Jalala ambaye ni kiongozi mkuu wa Haudha Imam Jafar Sadiq iliyopo Kigogo jijini Dar es Salaam alipewa wasia mahsusi na Samahat Sheikh Abdullahi Nasir.
Sasa ushia ujue. Wajua sasa hivi mashia wenyewe pia hawaujui ushia. Sasa watu waeleze ushia, ikhtilafu za mashia na wasiokuwa mashia. Nini utaona mara nyingi wenzetu waueleza ushia vile ambavyo sivyo. Sasa sisi tuueleze ule ushia ambavyo ndivyo. Na kazi kubwa ambayo inaweza kufanywa ni wao wafuasi, nyinyi wafuasi mnaomfuata Sheikh Jalal, kazi hii muifanye nyinyi, mtamrahisishia yeye vile vita pigwavyo. Waeleze watu make kama vile tulivyofanya. Kwa mfano mimi hivi vitabu naandika Shia na Qurani, Shia na hadithi, vitu vya namna ile.
Sasa utakuta mtu atakuja gundua, ala, kumbe sisi hatuna tofauti naye. Lakini sasa sisi hatushughuliki upande huu, tushughulika kushambulia nini?
Sio kuwa sisi.